Bila shaka kuna clip fulani ulikuwa unaziona mtandaoni kuhusiana na Niva akilalamika kung'atwa meno na ugomvi fulani ambao ulitokea.
Hebu njoo shemeji. Njoo shemeji yangu, njoo. Samahani sana, njoo. Ah, wewe fungua tu mlango.
Na producer ama pia producer na msanii wa muziki YJ, ambaye anafanya kazi Temeke, lakini anafanya kazi kwa muziki kwa muda mrefu sana, lakini pia ana collab nyingi sana.
Umeona mume anachokifanya? Eh.
Lakini hii video imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii na tukaona kama Bongo5 tumtafute tuzungumze naye mawili matatu, na huyu producer YJ atueleze nini kilitokea. Jina langu naitwa Yasini Ngitu, nyuma ya kamera naye Sofia, na tunaungana na YJ. YJ, mambo ni aje?
Fresh inakuwaje bro?
Safi, kwema kabisa.
Alhamdulillah. Lakini kuna kauli umezungumza kuhusu mimi producer. Mimi si producer, isipokuwa na studio yangu nakuwa nawaita maproducer tofauti tofauti katika studio yangu. Kwa so mimi kama natengeneza nyimbo, hapana. Mimi natengeneza nyimbo endapo nina shida kutengeneza nyimbo, nawaita producer, wanakuja katika studio yangu, wananitengenezea ngoma, mambo yanaenda.
Okay, kwa hiyo kumbe producer wewe sio haugusi kabisa kwenye issue za production.
Hapana, ila kwenye kazi yangu lazima nihusike, niangalie hiki kimekaa sawa, hichi hakijakaa sawa, namwambia hichi atoe, hichi aweke. Kwa hiyo ndio jinsi ilivyo mimi, lakini si producer.
Okay.
Yes.
Kwa nini uliamua kutengeneza studio nyumbani kabla hujaenda mbali sana?
Mimi napenda sana music. Kama napenda music tokea udogo wangu, na katika familia yetu pia tunapenda music. Muziki nilikuwa kitambo sana na ufuatilia, kisa Mwenyezi Mungu kanipa riski kidogo, nikaamua nifungue studio kwangu mwenyewe.
Okay.
Yes.
Na project zako nyingi zinatoka hapa ama?
Baadhi zinatoka hapa, baadhi zinatoka sehemu nyingine.
Okay.
Yes sir.
Bana, nirudi kwako YJ. Hivi karibuni kulikuwa kuna clip fulani inasambaa mtandaoni kuhusiana na wewe na Niva na nini na nini, na comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na Niva. Wewe na Niva una matatizo gani kwanza?
Niva ni mtu ambaye namsaidia sana. Kijumla mimi nikawa ndio kama familia yake. Yaani ni kama ndugu, lakini alichokuja kukifanya kwa vitu ambavyo sikuvitegemea kwamba Niva anafanya ujinga kama ule ambao ameufanya.
Okay.
Yes.
Na anasema mlikuwa mnakunywa pamoja ukaanza kuleta vurugu. Na chanzo ilikuwa ni nini?
Yeye ndo kaanza kuleta vurugu, alafu yeye akakimbilia nyumbani. Yeye ndo kaanza kuleta vurugu.
Na mlikuwa wote baa mnapiga lab.
Yeye kanipigia simu Niva. YJ uko wapi? Na mimi nipo katika baa yangu, maana na grocery yangu mwenyewe. Nikapita akaja mpaka pale, baada ya kufika tukawa tunapiga story, Niva akaanza kukatakata. Okay, mimi nilikuwa naendelea na vitu vingine kadhalika na mahesabu yangu nini. Sasa akaja fanya vurugu na watu, akaanza kugombana nao. Nikamwambia Niva, mbona unaniharibia, unanifanyia nakosa heshima, unanikosesha heshima vipi, kwa nini Niva? Niva akaanza kunitukana. Niambia kitu kibaya kama vile mtu akinitukana na kuwa na jazba sana. Nilifikiria nikimpiga ngumi ya kichwa yule angezimia au angekufa. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikaamua nimng'ate.
Ukamng'ata meno.
Nikamng'ata mimi. Sasa nilivyomng'ata nikaona discipline, akakimbilia nyumbani. Kukimbilia nyumbani akakutana na wife. Akaanza kumwambia, sasa wewe mtoto wa kiume unakwenda kwa mke wangu unakimbilia eti shemeji kaning'ata, kaning'ata. Unaona ni kitu gani hicho unachokiongea? Mimi aliniuzi sana. Na ndio maana yeye unajua huku kulikuwa nilimkosa na ngumi kakimbia. Alivyokuwa mng'ata akaa analia sana kama mtoto mdogo, ndo akaamua akimbilia home.
Okay.
Yes.
Na inaonekana silaha ya meno unaitegemea sana ama kwa nini meno? Kwa sababu meno mara nyingi ni vita za watoto, lakini tukiona sasa umri kama unatumia tena meno, labda tutegemee ngumi na nini, lakini kumng'ata mtu meno au ulizidiwa wewe?
Baba, mimi na nyumbani kwetu katika familia yetu nina judo. Okay, angalia, unaona ngumi, unaona mkono. Nikingempiga nao haki ya Mungu yule asingechukua round angezimia. Sasa nimeona kama itakuwa ni kesi kubwa, ni kama bora nimpasue na meno yangu. Meno yangu makali, nakula nyama baba. So mwili unavyoona inakula nyama vibaya mno. Kwa hiyo lazima imuingie.
Okay. So baada ya mengi amekuwa kwenye kizungumza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wewe na akimwambia Niva kwa nini asingekupiga? Maana inaonekana kama wewe ndo alikuwa angeweza kukupiga, maana unaonekana ulielewa sana.
Mimi sikulewa rafiki yangu. Na mtu ingekuwa nimelewa ingekuwa angeweza kunisukuma au akanidondosha angenipiga. Mbona hakuweza kunipiga? Wewe kwa akili yako ukifikiria unaona nini?
Labda ulikuwa unamuongopa kwa sababu yeye alikuwa kama hajalewa hivi. Wewe ndio ulikuwa
Hajalewa. Yeye yule kalewa. Alafu unajua mtu anaweza akalewa alafu sauti yake ikaibadiliki kwa vile vile. Alafu mimi napokuwa na hasira nakuwa na kitete. Yaani kuongea na kwa maneno hayatoki. Kwa vile unaweza kuona kama nimelewa ni kigumizi. Kigugumizi kikukaa mpaka unakuwa unatetemeka hivi. Unaona? Unakuwa na hasira. Yes.
Okay. So na Niva yameisha ama bado yanaendelea?
Mtoto mdogo mimi hawezi kushindana na mimi yule. Lakini sema akileta ujinga wake safari nikimnyonya shingo, nikimng'ata shingo, unajua kashamalizika. Sasa hivi mimi nimemwacha kama alivyo. Afu je mpaka hiyo project yangu mimi nimemuita nikafanya naye video ujue. Nifanya mpaka naye video.
Kwa hiyo kumbe mwanzo ilikuwa mmeanza kwenye issue za project za video.
Ilikuwa shamaliza video. Tumekaa kama siku 3 au 4. Ndio sasa tukawa tunamuita Niva, hii project vipi? Sasa basi tuache kwanza mambo ya kampeni ya pungue pungue afu ndio tuiachie. Nikaona kama ndugu yangu kashanipa mawazo mazuri niyafanyie kazi. Lakini nashangaa kayafanya ujinga kama huo. Natamani nimfute katika video yangu kwa sababu hamna alichokifanya cha maana. Yes.
Ameimba ama nani?
Yes, yeah, anajua wapi kuimba she. Wewe umeona wapi kaimba nini Niva? Kuna nyimbo ya Niva unajua?
Kwa hiyo kuna dance dance tu fulani.
Ana dance afu anacheka cheka kama mwanamke. Nini sasa nakwambia ukweli?
Okay. So kwa hiyo beef lenu linaendelea pale pale ama?
Mimi sina mpango naye, yule ananisaidia. Ni mtu mwenyewe hela hana. Mimi ndo namuhifadhi anakuja kulala hapa nyumbani.
Si Niva si unamjua ana warembo wazuri na nini.
Sisi tushasikia Mario rafiki yangu anataka furaha watu wamsaidie ili aweze kupata kuishi mjini. Mwanangu kati basi, tosha. Tosha mwanangu.
Okay, turudi sasa kwenye project.
Yangu nao muda wote kwa sasa hivi naweza nikaachia project yangu. Lakini bado nasikilizia kidogo kuangalia upepo ukoje.
Okay. Na sio project ambayo umeshirikishana na Niva, ni tofauti na hii.
Project ninazo nyingi sana. Ila hii project ya ambayo nimefanya na Sholo Mwamba, Sholo Mwamba aliniomba niachie. Kwa hiyo naweza nikafikiria niweze kuiachia hii ya Sholo Mwamba ama niachie nyingine. Yes.
Lakini hali ya muziki unaionaje ukiwa kama
Hali ya muziki iko vizuri isipokuwa tu kupata support kwa watu. Na mashabiki waweze kusupport. Wakikusupport kila kitu kiko fresh bro. Kikubwa ni support. Sisi wasanii wenyewe kwa wenyewe ni wanafiki. Hakuna kusaidiana. Kwa sababu wewe unafanya kitu kama unachofanya mimi. Naona huyu nikimpa support atafika zaidi yangu mimi. Kwa wengi wanakuwa kusupport wenzao wanakuwa ni wazito sana. Yes.
Okay. Tumalizie malizie. Kwenye ile clip ya Niva anakuja hapa nyumbani tuliona kama familia yako pia nayo ilihusika. Haijakuletea matatizo kwenye family na nini wakasha?
Ilileta mtihani kidogo lakini nilishauweka sawa. Yes.
Okay. Kwa hiyo vitu kama vile havitajirudia tena ama itakuwaje?
Haiwezi kujirudia vitu kama hivyo vya kijinga.
Okay. Unawaambia nini sasa Watanzania kuhusiana na muziki wako na kilichotokea wewe na Niva?
Na nawapenda sana Watanzania, watu ambao wananifuatilia, lakini wajue ukweli Niva ndiyo mkosaji, YJ sio mkosaji. Ukifuatilia kwa makini utajua kweli Niva ni mkosaji. Mimi sijamkosea. Kwanza mimi ninabishana na mtu ambaye hata kitu hana, sehemu ya kulala yenyewe analala kwangu sometimes, anakwenda kuomba marafiki waje kulala. Vipi inakuwa hivyo? I can't, siwezi kufanya vitu vingine vya kijinga kama hivyo.
Kuna kitu kama Okay, shukrani sana YJ.
Asante sana.